Kuingia kwa mada direct. Nikianzia Raila Junior. Raila Junior, wewe umekuwa mgonjwa. Tafadhali, pressure ya nini unataka kujihangaisha tena? Utakuwa mgonjwa sasa, utakuwa kiwete. Usijaribu kusoma Embakasi South.
Member, swali.
Kidogo tu.
30 seconds.
Ningependa uelezee hiyo ugonjwa wake.
Ndio naelezea.
Yes.
Bado ndio nimeanza.
Tuelezee ugonjwa wake.
Ndio nimeanza. Ndio nimeanza.
Haya, tuelezee.
Unajua au kwa hapa ni mada kitano.
Ah, endelea. Tunataka kujua hiyo ugonjwa, tunataka utuambie.
Nataka kuambia Raila Junior. Huyo mwenye alikuwa device, uende kusome Embakasi South MP. Tafadhali atakuongezea ugonjwa wake itakuwa zaidi, kwa sababu ulikuwa paralyzed. Sasa hii stress itaenda kukua bure. Tafadhali heri ungejaribu kwingine hata Kibra kuliko kwenda kusoma kwa Wakamba. Tafadhali.
Speaker, let me interject kidogo. Umesema paralyzed. Hiyo ni mwili ya binadamu. Tuko hapa sisi wanadamu. Wewe kesho, wewe ukisema amekuwa paralyzed, wewe kesho ajali itakupata pale, wewe pia utakuwa paralyzed.
Si matusi, si ni ugonjwa.
Wacha tukue, tuheshimu watu na maumbile yao. Tuongee kama watu wakubwa. Ongea kama mzazi.
Sijamtukana. Mimi sijamtukana. Aisha Simba hadi
Ongea kama alafu kitu ingine, mtu ako na haki ya kusimama kila mahali, katiba imekubalia. So kosoa, withdraw that one. Hiyo mambo ya paralyzed.
Hiyo ni matusi.
Ah, tuko hapa watu wakubwa bana.
Endelea.
Sasa kama hiyo ni mbaya.
Toa. Nani? Nani?
Ndiye anaamua.